Mambo vipi? Kama ni mara kwanza unaingia katika channel hii na kukumbusha, unakukaribisha kwa kusubscribe na kutana on notification ili wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tutapo upload video mpya kuhusu mambo ya entertainment na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo nina story mpya kuhusu hizi tuzo ambazo zimeandaliwa nchini Kenya ambazo zinafahamika kwa jina za East Africa Art Entertainment Award 2022. Sasa hizi ni tuzo ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wasanii wanaotokea mataifa mbalimbali. Nazungumzia kuna wasanii ambao wanapatikana Kenya ambao ndio wameandaa hizi tuzo. Kuna wasanii kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria, Ghana. So ni wasanii kutokea mataifa mbalimbali wapo katika hizi tuzo ambazo Kenya wameziandaa. Sasa nafikiri watu wanataka kufahamu au wanataka kujua hizi tuzo ziko vipi, yani wasanii ambao wanawania tuzo ni wakina nani? So utaweza kuwafahamu hapa hapa, nitaweza kusomea majina yao pamoja na vipengele ambavyo wanawania hizo tuzo. Kuna wasanii wengi kutokea nchini Tanzania ambao wameweza kuingizwa katika hizi tuzo, wanawania hizi tuzo. Ni wasanii wengi kutokea nchini Tanzania akiwepo mtu mzima Harmonize, ALIKIBA, Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Nandy pamoja na wasanii wengi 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 utaweza kuwasikia hapa nikikusomea majina yao pamoja na vipengele ambavyo wanawania hizo tuzo. Sasa bila kupoteza muda, nataka nianze kukutajia msanii wa kwanza mpaka wa mwisho uweze kuwafahamu wasanii kutokea nchini Tanzania ni yupi na yupi wanapatikana katika hizi tuzo. Bana, wa kwanza ni Juma Jux ambaye ni msanii anayefanya vizuri kabisa na ameingizwa katika category tofauti tofauti. Juma Jux ameingizwa katika category ya Best Love Choice Music Video, na kipengele kingine kinaitwa Best Bongo Flava Hit Song na kipengele kingine kinaitwa Best Africa Collabo Music Video pamoja na kipengele kingine kinaitwa Best Fashion Influence pamoja na kipengele cha Best Burundi Music Video. So ni vipengele hivyo ambavyo anapatikana msanii Jux. Lakini bana, kuna msanii ambaye ni Mbosso Khan, Mbosso Mshedede kutokea pande za WCB Wasafi. Mbosso ameingizwa katika category tofauti tofauti ikiwepo kipengele cha kwanza ambacho ni Best Hit Album ambacho tunajua na album yake inaitwa Definition of Love, na kipengele kingine kinaitwa Best Love Choice Music Video na kipengele cha mwisho ni Best Dance Hit Song. So hivyo ni vipengele ambavyo anavyopatikana Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. So unaweza ukampigia kula. Lakini kuna msanii mwingine ambaye ni mtu mzima Harmonize Konde Boy, naye bwana ana vipengele vyake ameweza kuingizwa katika category tofauti tofauti. So category ya kwanza kutoka kwa mtu mzima Harmonize ni Best Bongo Flava Hit Song ambaye ameingiza na wimbo wake wa Teacher. Alafu kipengele cha pili ni kipengele cha Best Bongo Flava Music Video ambayo ameingizwa na wimbo wa Sanda Kalawe. Kipengele namba 3 kutoka kwa mtu mzima Harmonize ni Best Hit Album ambayo ni High School. Kipengele namba 4 ni Best International Collabo Music ambayo ni kipengele namba 4 hicho. Kipengele namba 5 ni kipengele cha Best East Africa Collabo Music ambayo ameingia na wimbo wa Woman ambayo ameshirikiana na mtu mzima Otile Brown. Na kipengele namba 6 ni Heart of the Year in Tanzania. So kutokea Tanzania, msanii bora kutokea Tanzania ndo kipengele cha mwisho ambacho anawania mtu mzima Harmonize. So hivyo ni vipengele ambavyo anawania mtu mzima Harmonize. So unaweza ukampigia kura aweze kushinda. So msanii namba 4 kuingizwa katika category katika hizi tuzo ni msanii mtu mzima Diamond Platnumz, na naye ameingizwa katika category tofauti tofauti, ikiwepo category namba 1 ambayo ni Best Man Heart ambaye hicho ni kipengele namba 1. Kipengele namba 2 ni Best Bongo Flava Music Video na kipengele namba 3 ni Best Love Choice Music Video. Kipengele namba 4 ni kipengele cha Best International Collab Music na kipengele namba 5 ni kipengele cha Best Bongo Flava Hit Song. So hivyo ni vipengele ambavyo anavyopatikana mtu mzima Diamond Platnumz. So unatakiwa umpige kura na aweze kurudi na tuzo Tanzania. Namba 5 ni msanii ALIKIBA ambaye ameingizwa katika category mbalimbali ikiwepo katika category ya msanii bora wa mwaka kutokea nchini Tanzania, Best Bongo Flava Hit Song, hicho ni kipengele namba 2. Kipengele namba 3 ni kipengele cha Best Bongo Flava Music Video na kipengele namba 4 ni kipengele cha Best Hit Album ambaye Na album yake ya Only One King. Na kipengele namba 5 ni kipengele cha Best Man Heart, pamoja na vipengele tofauti tofauti ambavyo ameweza kuingia. Sasa kuna wasanii wengi ambao wametokea nchini Tanzania akiwepo Marioo, Nandy, Jux, Alikiba, Diamond Platnumz, Sarafina, Kusa, Professor J. Ni wasanii wengi kutoka nchini Tanzania ambao wameweza kuingizwa katika hizi tuzo. So kikubwa tuhakikishe bwana tunawapigia kura wasanii wetu pendwa ili tuweze kurudi na tuzo nchini Tanzania. Lakini bwana, nataka nikufahamishe jinsi ya kupiga kura au kumpigia kura msanii ambaye unamkubali au unampenda, jinsi anavyofanya kazi yake ya muziki. Sasa hapa nimekuwekea picha hii hapo. Hiyo ni cover ambayo ya hizo tuzo, na wameweza kuandika kuwa tarehe 14 ya mwezi wa 4 ndio itakuwa wazi dirisha la kupiga kura, yani mashabiki wataanza kuruhusiwa kupiga kura tarehe 14 ya mwezi wa 4. So imebaki siku chache tu zoezi lianze kufanya kazi na litadumu kwa mwezi mmoja, ambapo litafungwa tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. So kikubwa bwana, hakikisha bwana una subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali kutokea hapa hapa. My name is Chidi, subscribe na turn on notification kupata all update mpya.